Tumeamua na nyinyi wenyewe mashahidi kwamba tumeamua. Haya maandalizi mnayoona mara hii hamkuwahi kuyaona hata mwaka mmoja tangu 95 haya. Au mmewahi kuyaona? Haya ni dalili kwamba tumeamua. Kwa hiyo tunaambia kabisa mwaka huu haki yetu tukijaliwa, tukishinda tutaitia mkononi na tutaenda kumwapisha Maalim Seif kwa rais wa Zanzibar tukijaliwa. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Ismail Jussa. Mimi niongeze tu kwamba ikiwa katika ziara ya katibu mkuu wa CCM wameambiana wakusanya mapanga, mawe na kila kitu, kuna mapinduzi, hiyo yape faraja wananchi wakafu, washakubali, washashindwa. Hiyo maana yake ni kwamba washakubali, washashindwa. Kwa hivyo natia moyo wananchi wao kwamba watapungua, watapindua, wapindue ya guju. Sasa tumkaribishe naibu katibu mkuu akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya kitaifa kuyajibu masuala yaliyobaki. Tafadhali. Taarifa.
Jina lako Ameir Rajabu Ahmed, chimbuko ni gani pale? Katika majukumu ya shughuli zetu za uchaguzi, kinachotatanisha huyu kadhi ambaye anamwapisha rais, huyu kachukua dhamana gani na matokeo gani? Ningeomba baraza letu hasa wale wawakilishi wakajua ni yule anatakuja kumwapisha mtu haki yake, kile ambacho anatakiwa afanyie kazi yule kazi ya kumwapisha ambaye huyu tunadai kapata urais, kaanzia wapi yule? Hata anakwenda kuchukua dhamana ya kwamba amwapishe achukue jukumu hili katika nchi. Kapata rekodi za namba ya wapiga kura, kachukua kigezo gani? Hilo moja. La pili, kama natoka njiani kwa kauli yako mheshimiwa.
Ulisema taarifa, sio masuala tena. Taarifa, ulisema taarifa.
Haya sasa. Asante.
Hamna kitu. Haki, haki sawa kwa nani? Waheshimiwa, masuala ni mazuri sana, na kweli tunaona kwamba wazee mko ngangari na mnafuatilia mambo yote kwa karibu sana. Kwa hivyo nakupongezeni sana, lakini mimi nataka niwaambie mambo mawili muhimu sana. Mimi kama ilivyotangazwa siku ile katika uwanja wa Mnazi Mmoja kwamba ndio mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya mwaka 2015. Mikakati ya ushindi, ningeomba msiniulize swala hilo. Tumepita jimbo kwa jimbo, tumeangalia nguvu za kila jimbo na udhaifu wa kila jimbo. Tumeangalia nguvu na juhudi za viongozi wa kila jimbo na udhaifu wa kila viongozi wa kila jimbo na wilaya. Kwa hivyo tumefanya mikakati yetu. Kila jimbo na kila wilaya itakuwa na mikakati yake ya ushindi. Hatuwezi tukaeleza hapa, hii ni siri yetu. Unapotoa silaha zako zikaonekana, adui yako atakushinda, au sio? Kwa hivyo kitu muhimu katika swala hili ni kuweza kuhifadhi siri za mikakati yetu. Kwa hivyo mikakati yetu itashuka katika majimbo kupitia wilaya mpaka majimbo, na kila jimbo lina mkakati wake wa ushindi. Muhimu mkakati ule ukifika, udhibiti katika moyo wako, ufanyie kazi mkakati ule kwa moyo wako wote, na sio tena utoke ukaanze kuutambaza kila pahala. Ah, mwaka huu sie bwana hamtuwezi. Hapana. Mara hii midomo yetu tuitie zipu. Mdomo wako huwezi ka upande, Mara hii midomo yetu tuitie zipu. Tunataka utendaji. Utendaji ndio muhimu. Kwa hivyo wale ambao kwamba midomo yao haiwezi, watafute kufuli watie midomo yao. Mikakati yetu hatutaki isambazwe ifike kwa CCM, hatutaki. Mikakati yetu ibaki katika nyoyo zetu, tuifanyie kazi ili tupate ushindi mwaka 2015. Na tukipata ushindi, Maalim kasema hapa, 75% hakuna mtu yeyote wa kutuzuia. Kwa hivyo mimi ningeomba niwatoe wasiwasi, msifikiri viongozi wenu umekaa kitako utukuku. Hapana, hatulali, tunafanya kazi. Mikakati ipo, ukifika wakati ukiletewa, fanya kazi. Sawa jamani? Na utaona kama alivyosema katibu mkuu hapa, we katibu mkuu mzima wa chama, waita chama tawala, unakwenda kuambia watu wakusanye mapanga, magogo, majembe, sijui huyo humuoni kama kishaishiwa huyo. Wewe kama chama tawala, jeshi lako, kila kitu chako, utatafuta mwaka huu tena mapinduzi ya mapanga. Huko ndiko kuishiwa. Mjue kwamba ushindi tunao ndani ya mikono yetu. Wacheni kuogopeshwa na mapanga na magogo. Sie bwana hapa hatuogopi panga wala hatuogopi gogo, hatuogopi mzinga, itakuwa panga. Tunasema hivi, mkakati ukishuka chini, tekeleza wajibu wako. Wacha umbea, wacha uoga, fanya wajibu wako. Usitujie sie kumekuja watu wamepenyezwa, sio wameingizwa. Mie sendi kutoka mtoni nikamwenda mali nikamwambiwa kuna watu wamepenyezwa, watu wameingizwa, watu wametolewa. Au maalim nimekuja kushtakia mie hilo wewe. Sendi kumshtakia maalim kama kapenyezwa mtu, kaingizwa mtu. Aloingizwa na pambana naye mwenyewe. Nang'ang'anua mwenyewe. Na mwaka 2015 ni mwaka wa kung'ang'anua, ng'ang'anu ng'ang'anu. Sio mwaka wa kulala. Kung'ang'anua. Hatutoi ng'ang'anu, utatoa. Basi wacheni kasumba kasumba hizo. Sisi tumejidhatiti, mikakati madhubuti iko. CCM atakaa benchi akitaka asitake. CCM atasalimu amri akipenda asipende. CCM kama kachimba kaburi tatu, ziko kaburi 1000 zinamsubiri. Usimwoneshe mtu kidole kimoja, vitatu vinakuelekea mwenyewe au vine. Sisi mwaka huu hatutaki kusema sana, wala mtu tusemeshe sana. Si mwaka huu tunataka nini? Ushindi. Kamati hii ni kamati ya nini? Ya ushindi. Mimi ni mwenyekiti wa kamati gani? Ya ushindi. Ushindi, ushindi, ushindi mwaka 2015. Asanteni.